Bana, tuzungumzie utambulisho wa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, moja kati ya usajili ambao baada ya utambulisho wake comment, like zimekuwa nyingi sana na watu wakasema bwana, huu ndio utambulisho ambao kwenye msimu huu umetikisa. Ukiangalia na sajili zote ambazo zilikuwepo, wewe unazungumziaje kwanza usajili huu na mmemtambulisha Mohamed Hussein, sasa rasmi atakuwa ni mwananchi?
Uzuri wa ambacho umekiuliza kinakwenda sambamba na numbers. Numbers zinaonyesha usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndio usajili wenye nguvu, usajili uliopata numbers kubwa, mapokezi makubwa. Unaweza kusema ndio usajili wenye mvuto zaidi kwenye dirisha hili mpaka sasa hivi. Hakujawahi kutokea mchezaji kwenye dirisha hili akatambulishwa kuanzia kwenye teaser yake ambayo ilitengenezwa, teaser ikawa na namba kubwa kuliko sajili nyingine ambazo zimefanyika. Baada ya hapo ukaja picha yake ya utambulisho ambayo imekuwa na engagement kubwa kubwa kubwa, haijawahi kutokea. Na ukimwangalia pia Mohamed Hussein mwenyewe ndio mchezaji mwenye followers wengi nafikiri kwenye ligi kuu ya Tanzania, na almost 2 point something hivi kwenye Instagram, 2.4 millions kwenye Instagram yake.
2.4.
Maana yake ni mchezaji mwenye influence kubwa kwenye social media, na Yanga imetengeneza kitu kizuri na Mohamed Hussein amematch hicho kitu na kimekuwa kikubwa. Kwa hiyo ukiulizwa na mtu upi usajili wenye mvuto ambao ulivutia watu wengi kwa msimu huu, usipomtaja Mohamed Hussein Shabalala, sisi ambao ni waungwana hatutakusema sana sana, tutakwenda pale Muhimbili kutafuta madaktari wa ubongo wapasue kichwa chako waangalie una shida gani humu ndani, kwa sababu namba ziko wazi. Na hii imewashtua watu wengi. Nimeona asubuhi leo kuna baadhi ya timu zimeamka, zimekwenda kwenye sajili zao, wameweka yale sio marobot yale ya mtu ana comment tu vimotomoto kutoka juu mpaka chini, ili mradi tu kuongeza numbers waweze kumatch na Mohamed Hussein. Na tuwakumbushe hiyo ya Zimbwe hiyo ni kutoka saa 6 usiku mpaka asubuhi, sio kwamba imekaa wiki nzima.
Kuna timu zina boost.
Kuna TS hii perfect shekhe, kaangalieni asubuhi ya leo watu wameamka wameongeza namba zile za comment pale vimotomoto vingi kutaka kudanganya tu watu, na hiyo ndiyo propaganda siku zote wamekuwa wakifanya hivyo kuonyesha kwamba wanakubalika, lakini kiuhalisia ni watu ambao wamewekeza kwenye wanasema ni game chafu hivi, wana maroboti kibao, wanafungua account fake nyingi kwa ajili ya comment na kulike. Unaweza kuangalia hata idadi ya followers ambao Young Africans tuko nao ni followers wa uhalisia ambao ukifanya tathmini followers wetu na engagement yetu inakwenda sambamba. Lakini ukiona mtu ana followers wengi alafu engagement yake inapitwa na mtu mwenye followers ambao kawapita, anza kuwa na mashaka na hao followers. Sisi hatufanyi hivyo kufurahisha watu wengine. Tunataka watu wote ambao wana join familia ya Yanga wawe watu wa uhalisia. Tunataka mashabiki wetu wa Tanzania, watu ambao wako nje ya Tanzania waipende Yanga kwa content zake na wavutiwe. Hatutaki marobot sisi, majitu ambayo hayajulikani yaje ajaye kwenye peji yetu. Ndio maana tumewekeza nguvu kwenye quality content ziweze kwenda. Tulivyoanza kutambulisha mwanzoni hapa, ni kama tulikuwa tuna play kwenye low key hivi, kama mliangalia eh? Tulikuwa tunatambulisha wachezaji wetu kwenye low key, na ikafanya wachambuzi wengi waandike maandiko kwamba Yanga safari hii wamepigwa, sijui kwenye utambulisho wa timu nyingine una mvuto kuliko Yanga, lakini sisi tulikuwa tuna maana yetu kwa nini tumefanya utambulisho wetu kwenye low key bila kelele nyingi. Tulipoona maneno yamekuwa mengi, tukaketi chini kuwafundisha watu wadogo kwamba Yanga tukiamua pia tuache kwenda kwenye low key, tuamue kufanya vurugu, vurugu pia tunaziweza. Na tumeonyesha mfano kwa Mohamed Hussein, saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi ni rekodi imeandikwa, engagement ni kubwa na umekuwa usajili wa tishio.